Rahmanir Rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, tunamshukuru kwa mara nyingine tena Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumhimidi na kumtakasa na kurudisha kwake sifa njema zote anazostahiki Allah Jalla Jalalu, aliumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo ndani yake, na pia kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za khairi na baraka na sala na salamu mtume wetu na kipenzi wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye hatuna malipo ya kumlipa isipokuwa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe malipo anayostahiki kutoka kwa umma ambao amekuwa ni sababu yeye kuwaonyesha njia ya haki na kuwafikisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tunatarajia kwamba tumo katika njia hiyo aliyotuachia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa kuwa mafundisho yake pamoja na yale aliyoleta katika Qur'ani ni mwongozo sahihi wa sisi kumtambua na kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu ipasavyo, lakini pia kupata sheria na namna ya kuishi katika dunia hii ili kila kitu tunachokifanya kiwe kinakwenda kwa mujibu wa maagizo na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo leo tunaendelea tena katika mada hii ambayo tumeianza ya kitab al-bay', yani mada ya biashara. Wiki iliyopita tulikuwa na utangulizi wa mada hii na tumo ndani ya kitabu hiki cha Fiqhu as-Sunna cha Sheikh Said Sabiq. Ni kitabu ambacho tulikielezea wiki iliyopita, kitabu kilichokusanya maudhui nyingi sana za sharia, za fiqhi, lakini zaidi sisi tukiwa tumeegemea hivi sasa katika milango hii ya muamalat, tukianzia katika kitabu al-bay', na kwamba upande wa muamalat tumeona mara nyingi sana katika darsa zetu ima za misikitini au hata za katika madaris, usomi wetu wa fiqh mara nyingi sana huwa hatuzami sana au hatufiki kwenye hii milango ya muamalat. Mara nyingi tunaposoma kwenye vitabu vya fiqh huwa tumo kwenye milango ya mwanzo mwanzo, milango ya tahara na swala, kisha baadaye na kila mmoja anatokewa na dharura zake na mihangaiko ya kimaisha, huwa hatupati kufika kule, kiasi kwamba tunakuwa tumeacha eneo moja kubwa sana katika maisha yetu ambayo tunatakiwa kuishi kama tulivyoagizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Tufahamu ya kwamba maisha ya Muislamu ya siku moja mzima, kwa maana ya masaa 24, ukiachia nyakati anazozitumia kwa ajili ya ibada ya sala, ina maana ana masaa mengine 23. Haya masaa 23 anatakiwa kuyatumia vipi? Ni ilmu lazima tuijue, lakini kwa kuwa hatufiki huko, sisi tunaishia kwenye tahara na sala. Yani hizi tahara na sala ni ilmu ya kutufanya sisi tuitumie saa yetu moja katika masaa 24. Kwa hivyo kuna masaa mengine 23. Kila kinachofanyika ndani ya masaa 23 kinaingia kwenye muamala, kuamiliana na watu, kwa sababu tutakaa na watu mbalimbali, tutakwenda makazini, tunafanya kazi, tunakaa na watu. Tunakaa na watu vipi? Pengine uko kwenye biashara yako, dukani kwako unauza, unanunua, uko sokoni unaendelea na biashara zako na haraka zako, unakuwa unafanya vipi? Zote hizi zinahitaji kufuata miongozo sahihi kabisa kutoka katika fiqh, lakini sehemu ambayo sisi huwa hatufiki. Ndio maana tukaonelea kwenye awamu yetu hii ya sasa sisi tuingie moja kwa moja katika nini, mlango huu wa kitabu al-Baina. Hiki kitabu ninachokitumia cha Said Sabiq cha Fiqh Sunna kinapatikana katika mjalada mitatu. Kitabu hiki ndio mjalada wa tatu, kuonyesha kwamba hii mada iko mwisho kabisa, iko mwisho mwisho yani. Ndio maana hatufiki mijaladi mitatu. Sisi tukisoma huo mjaladi wa kwanza hatumalizi, tunasoma tu kidogo bali ndio tushamaliza. Pengine mtu anaitwa shamaliza somo lake la fiqh, kumbe ni mjaladi wa kwanza, kumbe ni mijaladi mitatu. Na hizi Habari za biashara zipo katika nini? Mujallad athalith, mjallad wa tatu, ambao mara nyingi huwa hatufiki. Kwa hivyo inshallah ndio tumesema tuendelee angalau tupate kujua ilmu kama hii. Na katika utangulizi wetu wa wiki iliyopita tuliona kwamba Sayyidina Umar bin Khattab aliwahi kusema mtu yoyote alikwenda sokoni na akasema kwamba mtu yoyote ambaye hajui ilmu ya fiqh asiingie sokoni, kwa maana kuuza na kununua. Lazima awe anajua yani asome mambo ya fiqh, yani ajue namna ya kuuza na namna ya kununua. Kwa hivyo kama hujui vitu kama hivi, Sayyidina Umar bin Khattab ameshauri Waislamu wasiende sokoni. Sio kwamba watu wasiende kufanya biashara, yani alishauri kwamba watu waende wakanini, wakasoma. Yani umuhimu wa mtu kwenda kusoma ilmu hii ya muamalat ni muhimu sana lakini sio biashara peke yake. Muamalat ni uwanja mwingine mpana sana. Biashara ni sehemu moja tu katika nini, katika hiyo muamalat. Na katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha umuhimu wa sisi Waislamu kuingia katika biashara. Mtume sallallahu baada ya kuhamia Madina, na hiki ni kipande mara nyingi katika sira huwa pia hatufiki, hatusomi kipande hiki katika sira. Sisi kwenye sira, yani tunachokisoma mara nyingi sana ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuhamia Madina, kitu cha kwanza alichokifanya Madina, alijenga msikiti. Hiki ndicho tunachokisoma katika sira, ndio, na ndivyo tunavyosomeshwa kila siku. Kitu cha kwanza alijenga msikiti. Ujumbe hapa ni kuonyesha umuhimu wa msikiti, na naam, msikiti ni muhimu sana katika jamii ya Uislamu, na ni kweli kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo la kwanza alilofanya nini? Ni kujenga msikiti. Lakini kisha hatuendi tukaangalia na la pili kafanya nini? La pili kafanya nini? Ndio la kwanza kajenga msikiti, la pili kafanya nini? Sasa katika sira huwa hatuendi tena, tunaishia pale, na huwa tushamaliza kusoma sira pale, yani ndio ishakwisha somo la sira limekwisha, kuonyesha kwamba alifika Madina akajenga msikiti nini, na kabla msikiti aliunganisha Muhajirin na Ansar akawafanya ni ndugu moja. Hili la kwanza. La pili hatufiki kwenye la pili. Sasa la pili ni hili. Baada ya kujengwa kwa msikiti, Mtume sasa alitoka na masahaba wake yani Muhajiruna pamoja na Ansar. Nini anawaambia wale Mansar, yani uende ukamwonyeshe soko. Anatoka Mtume sasa anataka kuonyeshwa soko la Madina. Madina kulikuwa masoko kama matatu, lakini masoko yote matatu yanamilikiwa na Mayahudi. Kwa maana uchumi wa Madina kwa wakati ule umo mikononi mwa nani? Mikononi mwa Mayahudi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapelekwa sokoni, amefuatana na masahaba wake. Kwa hivyo ni ujumbe mzito, ujumbe wa serikali manake unakwenda kutembelea masoko ya Madina. Kwa hivyo akaenda masoko ya Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akabaini mwenyewe kwamba masoko haya yanamilikiwa na nani? Yanamilikiwa na Mayahudi. Sasa yeye kama kiongozi, lakini ni kiongozi wa Waislamu, japo kwa uongozi wake pale Madina ni kiongozi wa Madina, yani nchi ya Madina, yani atakuwa ni kiongozi wa watu wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, lakini yeye ni Muislamu na amekuja kuongoza jamii ya Waislamu kimsingi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo la pili alilofanya baada ya kuingia Madina ni kwenda kuyatembelea masoko ya Madina, na alipoyaona masoko ya Madina yanamilikiwa na Mayahudi, kaona hapa lau atawashajiisha Waislamu waende wakafanye biashara mle mle sokoni, ambazo ni soko za Mayahudi, kwa maana nidhamu ni za Mayahudi, na kama kuna zinazoitwa zile nini commission ama fees zinazolipwa pale zitakuwa zinalipwa kwa nani? Kwa Mayahudi. Biashara zote zitakazokuja kutoka nchi za nje zitakuwa zinashukia pale, itakuwa ni kuzidi kukuza uchumi wa Mayahudi na Waislamu watakuwa hawana uchumi wao. Kwa hivyo hili ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kulibadilisha, na aliweka point ya kuwaonyesha kwamba amekwenda mpaka sokoni pale, kauliza maswali yake aliyotaka kuuliza, kisha katoka. Ni ujumbe ambao anawaambia Waislamu kwamba hapa sipo petu, hapa sipo petu. Kwa hivyo akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam na ujumbe wake, wakaenda wakatafuta kiwanja kingine kikubwa sana. Walipopata hicho kiwanja, wakakubaliana namna ya kukichukua kiwanja hicho, kwa maana kukihalalisha kwa nani mmiliki, kama anakiuza apewe pesa zake. Ndani hicho kiwanja sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka ramani yeye mwenyewe, kaweka ramani, kiwanja kikubwa sana, kapiga ramani kulingana na hapa, labda pamepakana na maeneo yanayotoka sehemu fulani, sehemu hiyo zaidi labda wanaleta biashara za wanyama. Kwa hivyo kaweka hapa, itakuwa hii ni sehemu ya kuuzia wanyama, biashara ya wanyama itakuwa inafanyika hapa mwenyewe, mbuzi, kondoo, ngamia watakuwa wanashukia hapa na biashara ya wanyama itafanyika hapa. Kapiga ramani yake, katengeneza Pengine kwa lugha ya kisasa yani vibanda. Kila mtu mfanyabiashara wa wanyama atakuja hapa atapata sehemu yake, na kama kuna gharama atalipia kwa atakayekuwa ndiye mkuu wa soko ambaye baadaye aliwekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa lugha ya kisasa pengine waziri wake wa uchumi wa kwanza atakuwa anasimamia masala ya sokoni pale. Anadhibiti nini? Anadhibiti uchumi wa Waislamu. Sehemu nyingine kaweka sehemu ya mazao, yani biashara ya mazao. Kwa hivyo kina tende hapo, kina matunda na vitu mfano vitu kama hivyo. Sehemu nyingine ni biashara ya tuseme vitu vya nyumbani. Sehemu nyingine katenga biashara ya nguo. Kwa hivyo ile soko kaligawa katika maeneo mbalimbali kwa mujibu wa bidhaa ambazo zinaletwa pale Madina kutoka nchi za nje ama kutoka sehemu mbalimbali. Na hiyo ilikuwa ni sehemu moja kubwa sana aliyotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kwanza kuinua hali ya uchumi ya Waislamu, lakini wakati huo huo pia kutofanya Mayahudi wainuke kiuchumi kwa kutumia mali ya Waislamu. Na hili jambo ambalo leo sisi kwetu sisi limekosekana. Sisi leo hatuna kile kinachoitwa ghera, yani sijui kwa lugha nyingine ghera itakuwa ni vipi, yani kama aina fulani ya wivu sisi hatuna. Yani leo Muislamu anaweza akatoka anataka kwenda kufanya biashara, kwa maana anataka kununua vitu, kakuta kuna duka hapa moja la Muislamu, kuna duka pale la Myahudi, yeye wala halimshughulishi yani kukusudia kwenda kununua kwa Muislamu, yani kwake ni popote, bali mara nyingine anaona afadhali aende kwa Yahudi anunue vitu kuliko kwenda kwa nani, kuliko kwenda kwa Muislamu, ambapo Mayahudi hawafanyi kitu kama hiki kabisa, aslan hawafanyi. Hakuna Yahudi hata mmoja atakayetoka guu moja guu pili na kwenda dukani kwa siku Yahudi kununua kabisa. Hiki kitu kama hiki hakitatokea kwa Myahudi, la wakati ule hata wakati wetu wa sasa. Yahudi anahakikisha chochote anachotaka kununua ananunua kwa Yahudi mwenzake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kujenga uchumi wa Waislamu uwe mikononi mwa Waislamu, yani anataka kuwawezesha Waislamu, kwa sababu jamii bila ya uwezo wa kiuchumi, jamii itakuwa inayumbishwa na itakuwa ni jamii yenye kunini kutawaliwa. Na uchumi wa Madina wakati ule upo mikononi mwa Mayahudi. Kwa hivyo ni sehemu ya kimkakati, yani strategia ya kwamba ni lazima Waislamu wapate uchumi wao. Kwa hivyo hili ndilo alilofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hili halizungumziwi sana katika sira na ni muhimu sana sisi tukaifahamu, kwa sababu hapa ndo tutapata kufahamu na tukaelewa ya kwamba Uislamu umehimiza sana jamii ya Uislamu kujiimarisha katika uchumi wao. Bila ya uchumi manake tutachezewa, tutadharauliwa na tutapangiwa kila kitu. Lakini tutapokuwa tumesimama kiuchumi kisawasawa, basi tutakuwa ni taifa linalojiheshimu, ni taifa linaloheshimiwa. Maana tumekosa heshima leo duniani ni kwa sababu hatumiliki uchumi. Kwa hivyo ni swala moja muhimu sana tukawa tunalifahamu kwa namna kama hii, na ndio taona wanazuoni baada ya hapo wameandika sana sana katika vitabu kuhusiana na masala ya uchumi na biashara. Tatizo ni kwamba sisi katika kusoma kwetu hatufiki tu huko. Kwa hivyo inshallah darasa zetu hizi tutakuwa tunaziendeleza katika kufahamu milango kama hii ya biashara. Kwa hivyo hii itakuwa ni sehemu ya utangulizi ambayo tutaiunganisha na wiki iliyopita. Leo tulifika mahali tukasema tutasoma katika mlango unaoitwa maana al-bay', yani maana ya bei. Bei maana ndio hiyo biashara. Tulisema wiki iliyopita, yani kwa Kiswahili maana kwa nini biashara inaitwa biashara ni kwa sababu ni mchanganyiko wa maneno mawili. Neno la kwanza linaitwa bei' na neno la pili linaitwa nini? Shira. Bei' maana ni kuuza, shira ni kununua. Sasa unapochanganya maneno mawili bei' shira, alafu jaribu kusema kwa haraka haraka ile bei' shira, ndio inakuja biashara. Na usicheke, ndivyo ilivyo. Naam, hii ni kauli moja. Kauli ya pili ni kwa sababu ya kile kiwango cha faida ambacho watu kawaida huwa wanaweka, imezoeleka siku hizi cha 10% nini. Kwa hivyo 10% yake ni wahid bi ashara inaitwa. Sasa ile wahid bi ashara, ile bi ashara ndio biashara. Kwa hivyo ziko riwaya mbili katika Kiswahili, wallahu a'lam, yani zote naona ziko sawa tu, japo si muhimu sana, lakini si vibaya kujua kitu kama hiki. Kwa hivyo sasa neno bei' ambapo kwa Kiswahili pia tunasema bei, yani unapokwenda dukani kununua kitu unauliza kitu hiki bei gani? Sasa ile bei gani ndio hiyo bei yenyewe, manake unataka kuuza ama unataka kununua. Kwa hivyo unataka kujua thamani ya kitu kama hicho nini. Kwa hivyo maana ya neno bei maana yake ni kubadilishana katika lugha ya Kiarabu. Sisi kwa Kiswahili tumeshafahamu. Mimi kwa hakika mara nyingine wanaambia jamaa, Kama sioni maana ya kusoma kwenye kitabu kwa Kiarabu alafu tukatafsiri kwa Kiswahili. Kwa sababu gani? Kwa sababu maneno ni yale yale. Ni yale yale tu basi. Nini yani hata leo nilikuwa kwenye darasa moja ya mchana nikasema hivyo hivyo kwamba na nilikuwa tunatafsiri neno nia. Sasa jamani, tutatafsiri vipi nia? Nia maana tushajua ni nia, lakini kwenye kitabu imetolewa maelezo, yani inasema ania nake ni alqasdu. Maana sasa nia ni qasdu, qasdu ni kukusudia. Kwa hivyo nia ni kukusudia. Wal azmu, wal azmu nake ni kuazimia. Sasa tafsiri zote na Kiswahili ndio hapo hapo tu. Kwa hivyo nia alqasdu wal azmu, nia ni kukusudia na kuazimia. Tumesema Kiswahili ama tumesema Kiarabu hapa? Naam. Ndio siku nyingine niliwaambia kule, Mswahili ambaye hajui Kiarabu si Mswahili. Alafu baadaye nimepata walimu wa Arabu wamekuja. Nikawaambia mimi bwana, nishaambia wanafunzi, Mswahili ambaye hajui Kiarabu huyo sio Mswahili. Na nyinyi walimu ambao mmekuja nyinyi Waarabu, nakwambia ni hivi, na Mwarabu ambaye hajui Kiswahili si Mwarabu. Itakuwaje? Nikamwambia si uko hapa? Wewe utasikia maneno ya Kiswahili na utaona ni ya Kiarabu. Sasa ukija ukiniambia huyajui haya maneno, ina maana wewe pia si Mwarabu. Naam, alhamdulillah. Kwa hivyo bai'i, yani maana yake kisheria au kilugha anasema ni mubadala, kubadilishana. Yani maana yake mimi nitoe bidhaa nikupe na wewe unipe kitu kingine, ima ni bidhaa nyingine au ni pesa. Kwa hivyo unapobadilishana vitu, hii ndio maana ya bai'i katika neno la Kiarabu, lakini kilugha. Na wanasema Sheikh Said Sabiq, wa lafdhu al-bai'i wash-shira'i yutlaqu kullu minhuma ala ma yutlaqu alayhi al-akhar, na kwamba maneno mawili haya yanaingiliana. Neno la bai'i na shira yana nini? Yanaingiliana. Yani neno bai'i imetokana na baa, kwa maana ameuza, na neno shira imetokana na ishtara, kwa maana amenunua asili yake. Lakini anasema haya maneno yanaingiliana, yani unaweza ukatumia bai'i ukimaanisha kuuza wala sio kununua, na unaweza ukatumia shira ukimaanisha kununua nini au kuuza, kinyume chake, yani kwenda huku na huku na ile nyingine kwenda vile vile huku na huku. Nafikiri kwa sababu hii ndio maana watu wakawa wanachanganya bei shira, maana zote ni hapo hapo ndio ikaja hii biashara. Naam, fa fihima au fahuma, kwa hivyo maana haya maneno mawili albay' wa shira min al-alfaz al-mushtaraka fi baina al-maani al-mutadada, ni maneno yanayoshirikiana katika maana moja na kinyume chake. Yani maana neno bai'i inakupa maana ya kununua na kuuza hapo hapo, na neno shira inakupa maana ya kuuza na kununua hapo hapo. Nini, kwa ni maneno yanayoingiliana. Katika Kiarabu maneno kama haya huwa yanapatikana, yapo mengi sana maneno ambayo yanabeba maana moja na kinyume chake. Wa yuradu bil bai'i sharan, ama katika kisheria maana ya bai'i, Sheikh anatuambia mubadalatu malin bimal, ni kubadilishana mali kwa mali. Kubadilishana mali kwa mali. Kivipi kubadilishana mali kwa mali? Bidhaa ni mali, na pesa utakazozitoa kwa ajili ya kununua bidhaa ile, zile pesa nazo vile vile ni mali, kwa sababu asili ya pesa ilikuwa ni dhahabu na fedha, ndio asili ya pesa. Sisi leo tunatumia pesa ambazo tunaita note, ni vijikaratasi tu, vinakunjwa kunjwa na vitia mifukoni kwenye wallet, na mfano vitu kama hivi. Ni vijikaratasi tu kusema la ukweli. Havina maana yote, havina thamani yote. Thamani yake ni ile namba tu iliyoandikwa. Thamani yake ni ile namba tu iliyoandikwa. Kijikaratasi kilichoandikwa namba 5 maana yake inasemwa ni shilingi 5. Ilichoandikwa namba 10 itaambiwa ni shilingi 10. Ilichoandikwa 100 itaambiwa ni shilingi 100. Iliyoandikwa 1000 na iliyoandikwa 10,000 namna hii. Ile unavyoandika wewe tu basi ndio imepata thamani yake. Otherwise haina thamani nyingine. Thamani ile karatasi yote ni sawa sawa tu basi, uzito wake na gharama yake yote ni sawa sawa. Isipokuwa tu kuna jiha, yani kwa maana authority inayoruhusiwa kutoa tangazo la thamani ya hiyo karatasi, sio mtu yoyote. Mtu mwingine yoyote akifanya anaambiwa anatengeneza pesa bandia, mtu mwingine akifanya. Lakini authority ambayo imeruhusiwa kwa mujibu wa sheria ya kila nchi leo ndiyo inaruhusiwa kutengeneza karatasi Alafu ikaita karatasi pesa halali. Pesa halali ni pesa halali. Mwingine hafai kufanya kitu kama hicho. Kuna utaratibu unaotumika ili kuzitengeneza hizo karatasi alafu zikawa ni pesa. Utaratibu wenyewe wanavyosema wataalamu wa kiuchumi ni kwamba kila nchi inatengeneza pesa za makaratasi kwa nafasi walionayo kwa thamani ya dhahabu. Yaani wewe kama nchi unatakiwa utoe dhahabu zako kama unazo, kama huna uende ukanunue, na kama huna utanunua vipi? Na pesa zenyewe ndio bado hazijatengenezwa, utanunua hizo dhahabu kwa kutoa vitu vyako vingine. Labda pengine wewe una mafuta katika utajiri na neema ulizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe una dhahabu, samani ndio huna dhahabu, wewe una labda tanzanite, wewe una gesi, wewe una diamond ile inahitaji almasi. Unaweza kuwa na vitu kama hivi, au wewe una biashara zako na mali yako unayotengeneza, zile unazotengeneza, watengeneza magari, watengeneza ndege, zitoe zile ili upate dhahabu. Ukishapata dhahabu sasa unakwenda kuiweka mahali ili uonyeshe kwamba jamani, dhahabu yangu ni hii hapa, ni kiasi gani, bei ya dhahabu inajulikana. Utaambiwa dhahabu yako hii mathalan tani 20, basi wewe pesa zako ni kadhaa. Sasa tukutengenezee pesa kwa thamani hiyo, ndio nitengenezeni. Unatengenezewa. Swali ambalo linahangaisha watu wengi namna kufahamu hapa, mimi nikiwa ni mmoja wao pia, ni kwamba ni nani huyu? Sababu hapo tumeshajua kwamba sio kila mtu katika nchi ana uwezo wa kutengeneza karatasi akaziita pesa. Hilo tumelifahamu, si gumu kulielewa hili kwamba ni jiha, ni authority moja tu ambayo huwa ni serikali kupitia taasisi ambayo serikali imeiainisha. Hapo mpaka hapa nafikiri si ugumu kufahamu. Mimi pia hapa nafahamu, lakini kitu ambacho mimi sikifahamu na wengi wanakuwa hawakifahamu isipokuwa labda kwa wataalamu labda peke yao, ni kwamba ni nani sasa anayetia thamani hizo dhahabu, alafu hizo dhahabu zinawekwa wapi, nani anayesimamia hizo dhahabu sasa? Hapo ndio mimi kwa hakika ni elimu ambayo sijaifikia na naifuatilia sana, sijaipata mpaka sasa. Yani kwa hivyo kama kutakuwa na mtu yote ambaye ana elimu hii ailete hapa ili tufaidike. Yani mfano nchi ya Tanzania kama nchi, mfano tunatoa pesa za Tanzania tunazijua sisi zinaitwa Tanzania shillings, na thamani ndio hiyo, yani noti ya 10,000 ndio kubwa kabisa. Hizi zimehalalishwa na serikali ya Tanzania bila shaka yote, na tumeridhika kwamba ndio thamani. Unatoa 10,000 unapata kitu ambacho thamani yake ni 10,000. Sawa sawa. Sasa tunaambiwa kwamba Tanzania imeweza kutengeneza pesa hizi kwa sababu Tanzania inamiliki dhahabu kiasi ya hizo pesa ambazo wao wamekwenda kuzitengeneza. Sawa mpaka hapa. Sasa dhahabu hizo ziko wapi? Hili ndio swali. Nani anayezitizama? Nani anayekabidhi? Nani anayesema kwamba kuambia Tanzania, nyinyi wa Tanzania, kwa mujibu wa dhahabu mlionayo ambayo hii, basi nyinyi mtapata pesa kiasi hiki? Huyu anayesema hivi ndiye nani? Swali kwa hapa. Na hii itakuwa ni swali kwa kila nchi. Kwa kila nchi. Nini baadaye tuje kusikia kwamba kuna watu wengine sijui kutoka huko mbali uzunguni ndio wanaofanya, itakuwa ni kichekesho kikubwa sana, kwa sababu yani kuna ndugu zetu kule Afrika Magharibi, angalau sisi huku ni nchi moja moja, lakini ndugu zetu Afrika Magharibi, nafikiri sijui kama nilisema hiyo kilopita hapa, wao kule wameunganishwa na nchi ya Ufaransa. Nchi za Afrika Magharibi sio zote, lakini nyingi sana zile nchi za Afrika Magharibi ambazo zilitawaliwa na Wafaransa wanatumia pesa aina moja tu wote, ambayo inaitwa franc. Na pesa hiyo franc wanaambiwa kila nchi, mpaka kwetu Afrika Mashariki, nchi ya Rwanda au Burundi au zote mbili sina hakika, lakini najua Burundi imo kwenye franc, Rwanda sina hakika. Lakini nchi za Afrika Magharibi, yani kina Cameroon, kina Senegal, kina Mali, kina Chad, kina Niger, kina sijui Gambia huko, wote wale wana pesa zao za franc, na thamani ya pesa zao ambao ni dhahabu wanakwenda kuiweka wapi? Kuiweka Ufaransa. Nchi zote hizi pesa zao ziko wapi? Ziko Ufaransa. Kwa hiyo Ufaransa yeye ndiye anayepokea katika benki yake inaitwa Banque de France, yani Bank of France. Ndio wanaopokea zile dhahabu za kutoka nchi zote hizi, yani tutaziweka, alafu kisha Wafaransa wanatengeneza makaratasi, wanachukua makaratasi wanatengeneza, wataandika tu Niger, Republic du Niger wataandika, alafu wataandika 5000 franc kwa maana kisha wataandika ile maneno pesa halali kwa Kifaransa na kwa lugha ya pale, Pesa halali ni, lakini karatasi zimetengenezwa wapi? Zimetengenezwa Ufaransa. Sasa mtaambiwa nyinyi watu wa Niger au watu wa Mali au watu wa Senegal kwamba hizi ndio nini? Hizi ndio pesa zenu. Kisha isitoshe ile gharama ya uchapishaji hizo karatasi sasa mtaletewa receipt nyingine kando, inaitwa bill ya kulipa gharama ya printing, kuchapa zile karatasi zikawa pesa. Bili yake kando mtalipa. Sasa ndio hamna pesa. Wafaransa hawataki walipo kwa zile karatasi ambazo wao wanazitengeneza. Si pesa kama mnataka kulipa kateni umo kwenye hizo karatasi tengeneze nyingine tu. Hii mnalipa dhahabu nyingine kando. Sasa nchi za Afrika zinatoa dhahabu nyingine, wanakwenda kupeleka wapi? Kupeleka France. Sasa Wafaransa wana dhahabu za nchi ngapi? Nchi nyingi sana. Kwa hivyo ukiona Faransa leo ni nchi tajiri, kumbe utajiri wa Faransa wote ni utajiri wa wapi? Wa nchi za Afrika. Sasa wanazifanya nini Wafaransa dhahabu hizo? Wafaransa dhahabu hizo wanazichukua, wanatazama soko la dhahabu duniani. Bei ya dhahabu ikiona iko juu, wao wanazitoa zile dhahabu, wanakwenda wanaziuza kwa bei ya juu, wanapata faida, ile inaitwa profit margin, faida wanaipata. Bei ya dhahabu zikishuka, wanakwenda kuzinunua kwa bei ya chini, wanazirudisha kwao pale. Lakini dhahabu ni za nani? Dhahabu ni za nchi za Afrika. Sasa nchi za Afrika ambazo ndio wamiliki wa dhahabu zile, ambazo ni neema iliyotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nchi za Afrika hawafaidi na dhahabu zile, hawauzi wala hawanunui. Wale ambao tuleteni dhahabu mpewe makaratasi, wakapewa makaratasi. Sasa jamani, hii hali sio inachekesha, inauma, inatia uchungu sana. Yaani hata sijui imekuwaje hapa, lakini hii ndio hali halisi. Hii ni moja. Pili, hizi hizi nchi za Afrika Magharibi sasa wanapouza bidhaa zao nyingine, ukiachia dhahabu, dhahabu ndio washazitoa washaenda kuziweka Ufaransa. Sasa biashara zao nyingine, tuseme Mali ni nchi ambayo ina wanyama wengi sana, ngamia. Kwa hivyo wanauza ngamia nchi za nje, wanapata pesa nyingi sana kuuza wanyama. Kawaida biashara inayofanyika ya kimataifa, pesa mnazopokea na ni pesa za dola, zinaitwa hard currency, kwa Kiarabu inaitwa al-umla saba. Sasa hizi pesa huwa watu wanakuwa wanazitaka, kila nchi wanakuwa wanataka pesa hizi. Wanaambiwa ukiwa nazo pesa hizi, manake thamani ya pesa zako ina nini? Inatulia. Kama huna, thamani ya pesa zako inashuka vibaya sana. Sijui ni kwa nini, lakini ndivyo wanavyosema hivi. Kwa hivyo ili thamani ya pesa zako isishuke, unapigania kupata nini? Kupata dola kwa wingi ziwemo ndani ya nchi yako. Na dola utazipata vipi? Kwa kuuza bidhaa zako nje. Lakini ujue kwamba wewe kadri utakapokuwa unauza bidhaa zako nje, zipo na bidhaa nyingine ambazo wewe utakuwa unazihitaji kutoka nje, na wakati kuzinunua itabidi uzinunue kwa dola. Kwa hivyo ni lazima wewe uwe unazo zile dola kwa ajili ya kwenda kununua vitu vingine nje. Sisi nchi za Afrika, yani vifaa, yani electronics zote hatutengenezi, tunanunua kuanzia ndege, magari, Vespa, nini, pikipiki zote zile tunanunua, simu, kompyuta tunanunua hizi. Kwa hivyo ni pesa za nini, na mpaka nguo pia, licha kwamba tunapamba, lakini kwa sababu sisi hatutengenezi tunanunua. Pamba inatoka hapa inakwenda huko inatengenezwa nguo, sisi tunanunua nguo. Nini wanasema mpaka hizi nini wanazopenda nini chocolate ambao ni ghali kweli kweli. Ile chocolate maana pia inatoka huku kwetu, nini cocoa, cocoa, nini. Lakini tazama wakulima wa cocoa Afrika hali zao zikoje? Taabani kweli kweli, taabani kweli kweli. Yani almuradi basi yeye anapata ile kula tu. Zinakusanywa ile cocoa, zinachukuliwa, zinapelekwa Switzerland, uzunguni kule. Kule zinatengenezwa chocolate. Sasa kiwanda kinachotengeneza chocolate kule uzunguni, kwanza kina wafanyikazi wengi sana, maelfu ya wafanyikazi. Kila mfanyikazi anakwenda, unamwona asubuhi anaingia ofisini na gari yake, ana na nyumba yake, ana na mshahara wake mkubwa kabisa. Kazi yake nini? Kazi yake anatengeneza chocolate. Chocolate inatumia kitu gani? Inatumia cocoa ambayo inatoka wapi? Inatoka Afrika. Wanaozalisha cocoa Afrika hali yao ikoje? Hali yao, nguo wanazovaa, manake wanakwambia hata ile malapa anazovaa, viatu ni malapa anazovaa, yani kanda moja blue, kanda mwingine mwekundu, na nguo anayovaa pengine yani imekatika maraka, Huyu ndiye mkulima wa kokoa anayelima kokoa na anaisafirisha, lakini hali yake kimaisha ni hiyo. Anachokipata nini? Mchana analetewa sinia moja imejazwa sembe pale, anakula anashiba, yani ndio siku yake imekwisha. Hii ndio hali ilivyo. Kwa hivyo kuna tatizo moja kubwa sana linaloendelea hapa, na mimi naamini ya kutojua kwetu ilmu ya fiqhi inayohusiana na biashara ni sababu kubwa sana iliyochangia kutufikisha sisi hapa tulipo. Imani yangu, na ndio maana natumia pumzi nyingi tuisome ama tuzisome hukumu za sheria zinazohusiana na biashara, sababu itatufungua macho kuweza kufahamu vitu vingi, vingi sana ambavyo leo hatutakiwi kuvifahamu vitu kama hivi, na vipo tayari vinapatikana kwenye vitabu vyetu. Naam. Sasa nimalizie habari ya nchi zetu za Afrika Magharibi. Wanapouza vitu vyao nje, wanaambiwa na benki ya Ufaransa kwamba nyinyi mtakapouza vitu vyenu vyovyote, zile dola itabidi zishuke kwenye nini? Kwenye akaunti zenu ambazo ziko hapa. Yani hizi nchi za nini hazina akaunti za dola, yani kwa maana serikali ya hizi nchi za Afrika Magharibi. Kwa hivyo akaunti ya serikali ya dola inapatikana kwenye Banque de France iliyoko Paris. Kwa hivyo wanapouza watamwambia ile kampuni walionunua bidhaa kwamba hii ndio akaunti yetu, pesa wanatuingiza kwenye akaunti hii, akaunti ya serikali iliyoko wapi? Paris. Kwa hivyo dola zinashuka huko, hamna shida, hazitoibwa, zipo, naletewa slip kwamba pesa zenu kadhaa in dollars zinakaa pale. Sasa Wafaransa zile dola wanazifanyaje nao? Wanazifanyia biashara vile vile, wanakwenda wanatazama bei ya dola kama imepanda, wanakwenda wanaziuza. Bei ikishuka wanazinunua, wanaziweka nini sehemu yao ya hifadhi. Mpaka inapofika sasa hizi nchi zenye dola, yani za Afrika Magharibi, ambazo sasa wanahitajia zile dola zao kwa ajili ya kufanya manunuzi, wataambia hamna shida, wekeni oda ya vitu mnavyotaka nchi yote, alafu kisha wakati kulipa mtaleta slip hapa bank ya Ufaransa, tutakamilisha malipo sisi. Sawa. Sasa wanaofanya Ufaransa hapa ni vipi? Wanaofanya Ufaransa hapa wanatazama kule, nyinyi mnataka kulipa dola ngapi huko? Kwa mfano tumeagiza vitu ambavyo thamani yake ni dola milioni 50 mathalan. Pesa hizo nyinyi mko nazo, hamna shida. Sasa dola milioni 50 wa Faransa wataweka hesabu ya kwamba nyinyi zile pesa zenu za tangu wakati ule tulizihawilisha kwa franc zenu, lakini ni kalamu na makaratasi, hakuna kinachofanyika kiuhalisia, ni kalamu na makaratasi tu ndio kinachofanya yote. Zile pesa zenu za dola wakati ule mlipouza zikaja, tulizihaulisha kuzifanya nini? Kuzifanya franc. Kwa hivyo sisi tumeweka kwa franc hapa, lakini leo nyinyi mnataka dola, hamna shida. Sasa mtafanywa kama mnauziwa dola. Kwa hivyo Faransa alitufanya sisi wenye dola tununue franc kule kule kwenye benki yao, na leo tunataka dola, anatufanya sisi tutoe franc tununue dola. Kwa bei gani? Kwa bei atakayoiweka yeye Faransa. Sasa hapa maanake ni dhulma juu ya dhulma kwa upande wa Faransa, lakini nafikiri na kwa upande wetu sisi sijui niseme nini. Ni hali ambayo haikubaliki. Naam, lakini nashukuru sana, wiki iliyopita niliona kulikuwa na mabadiliko ya uongozi ya huko huko Afrika Magharibi. Wana jumuiya yao Afrika Magharibi inayoitwa ECOWAS. Kwa hivyo kumekuwa na mabadiliko ya uongozi. Ametoka yule kiongozi aliyetangulia ambaye ni rais wa Niger, kaja rais mpya, kiongozi mpya ambaye ni rais wa Ghana. Huyu rais wa Ghana ana misimamo mizuri na ana uchungu ya kwamba mali yetu yananyonywa, yanafyonzwa vibaya sana na Ufaransa. Ana uchungu kwa sababu alishawahi kutoa speech kama miaka 3 nyuma na nyingine mwaka jana, na nikaona kumbe mtu huyu kila speech anayoizungumza anazungumzia jinsi rasilimali za Afrika zinavyoporwa na Wafaransa, ndio mada yake. Sasa juzi kama siku 5 zilizopita, katika hafla ya kubadilisha uongozi, nafikiri uongozi wa kila mwaka, Kwa hivyo ametoka yule na anaingia yeye huyu. Na ECOWAS ni mkusanyiko wa nchi nafikiri karibu 16 za Afrika Magharibi. Katika hizo 16 zipo nchi kama 10 ambazo ni hao makoloni ya Faransa zamani wenye hizi habari tunazozungumzia. Kwa hivyo katika hotuba aliyoitoa ametaja mambo matano atakayofanya. Si muhimu kuyataja yote, lakini moja katika hayo matano aliyotaja yeye ni kwamba ipo haja hivi sasa ya nchi zetu za Afrika Magharibi, anasema huyu rais wa Ghana, ya sisi kuwa na benki moja yetu wenyewe hapa, na kwamba pesa zetu tunazitengeneza hapa hapa, na kwamba sasa Ufaransa haina haja ya kuja kutufanyia sisi chochote katika masala ya pesa, ama kutuwekea pesa, ama kutubadilishia pesa, ama kusema sisi tutoe pesa kiasi gani, dhahabu tukaziweke kule. Tunachukua dhahabu zetu tunajiwekea wenyewe. Hii ni hotuba iliyotolewa siku 5 zilizopita. Akasema alhamdulillah, yaonekana kuna mwamko fulani unakuja. Kwa hiyo inshallah sisi tunaposoma milango yetu hii ya fiqh, na sisi tutakuwa tunachangia pia katika kuibua huu mwamko wa kiuchumi. Bila ya sisi kuwa na uchumi wetu mikononi mwetu, yani tutakuwa tunayumbishwa na tunachezewa na tutakuwa tunakosa heshima kila tunapokwenda. Yani Mwafrika sehemu yote anayokwenda anadharaulika sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaonekana hana uchumi, wakati uchumi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku sisi uchumi mkubwa sana sana sana. Ni kwa nini sisi hatufaidiki na uchumi ulioko hapa? Kwa inshallah tuendelee kusoma ili tufahamu yote haya. Naam. Turudi katika maelezo ya Said Qutb, afwan, Said Sabiq. Ametuambia kwamba bei ni kubadilishana mali kwa mali kwa lugha ya kisheria, na hii ala sabil at-taradhi, na hii inapatikana kwa kuridhiana pande mbili, yani mwenye kuuza na mwenye kununua. Au maana nyingine, naql mulk bi'iwadhin ala alwajhi alma'dhun fihi, ni kuhamisha umilikaji wa kitu, kuhamisha umilikaji wa kitu kwa malipo, kwa malipo au kwa mbadala wake, mbadala wa ule umilikaji. Unatoa kitu ambacho ni mbadala. Kwa hivyo mbadala inakuwa ni malipo au ni thamani au ni pesa au mfano wake, chochote. Si lazima kwenye mauziano kwamba ni pesa. Nini inaweza pia ikawa bora tu kile kitu kiwe ni nini, kiwe ni mali, kinakubalika kwamba ni mali, lakini ifanyike ala alwajhi alma'dhun fihi, ifanyike kwa utaratibu ambao unakubalika kisheria. Almadhun fihi kwa maana unakubalika kisheria. Kusema hivi almadhun maana yake ni kutoa ubadilishwaji wa umilikaji wa kitu kwa njia ambayo haijaidhinishwa kisheria au kwa vitu ambavyo havifai kisheria. Yani mathalan wewe unataka kiwanja ufanye mradi wako. Kwa hivyo unataka kuhamisha umilikaji wa kiwanja kile ambacho kilikuwa kinamilikiwa na fulani ili sasa kiwe kinamilikiwa na wewe. Kwa hivyo kunatakana iwadh, yani mbadala. Mbadala inaweza kuwa ni pesa au kitu chochote chenye thamani, lakini kilichokubalika au kinachokubalika na sheria. Mbadala wa kitu kwa kitu, vyote viwili viwe ni vitu ambavyo ni halali vinavyokubalika kama ni biashara katika Uislamu. Kwa hivyo hii ni habari ya kwanza kuhusiana na nini, na maana ya bai'i. Kwa hivyo hapa tumefahamu maana ya bai'i, neno bai'i kilugha, na vile vile maana ya neno bai'i kwa mujibu wa sheria na fiqh ya Kiislamu. Sasa Sheikh anatuongoza katika uhalali wa bei, uhalali wa biashara katika Uislamu. Anatuambia kwamba albai'u, yani biashara, yani bei, yani hiyo kuuza, lakini kuuza na kununua, yani biashara kwa lugha nyingine. Anasema Sheikh, albai'u mashru'un bilkitabi was-sunna wa ijma'i al-umma, yani kufanya biashara ni jambo halali ambalo limeruhusiwa katika vyanzo vyetu vya sheria. Kwa maana vyanzo vya sheria ni nini? Ni Qur'ani. Qur'ani imeruhusu jambo kama hili. Chanzo cha pili cha sheria ni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia sunna za Mtume zimeruhusu jambo kama hili. Na chanzo cha tatu cha sheria ni ijma, yani ijma ya wanazuoni, yani makubaliano ya wanazuoni wa Kiislamu.
Pia wanazuoni wa Kiislamu wamekubaliana kwamba biashara ni kitu halali ambacho watu wanaruhusiwa kufanya. Kwa hivyo hatuna wasiwasi kabisa juu ya uhalali wa biashara. Mfano, katika kitabu au katika Qur'ani Allah anatuambia wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Allah amehalalisha bai', yani biashara, na ameharamisha riba. Kwa hivyo hapa kuna vitu viwili, kimoja kimehalalishwa, kimoja kimeharamishwa. Kilichohalalishwa ni biashara, lakini kilichoharamishwa ni nini? Ni riba. Riba ni biashara, riba pia ni biashara, lakini ni biashara iliyoharamishwa. Ni biashara iliyoharamishwa. Taib, ama as-sunna, kutoka katika chanzo cha pili cha sheria ambayo ni sunna, hapa anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii hadithi tulikuwa nayo katika wiki iliyopita kwenye ufunguzi wa utangulizi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, afdalul kasb amalu rajuli biyadihi, yani chumo lilikuwa bora kabisa ni chumo analolipata mtu kwa kutumia mkono wake. Yani hizi zinaingia zile kazi za mikono zote, au kila kazi anayoifanya mtu, kuanzia kazi za ufundi, seremala, kujenga, kutengeneza vitu mbalimbali, saa, simu, kompyuta, magari, mavespa, kutengeneza, zote ni kazi za mkono hizo. Kulima, kuvua samaki, kuchinja wanyama, mtu kazi yake ni kuchinja, zote hizi ni kazi za ufundi, kazi za mikono. Kwa hivyo kazi za mikono hizi, au wenye kutengeneza sijui kofia siku hizi, mshonaji anashona nguo, zote hizi ni kazi za mkono. Tulitoa mfano wiki iliyopita, hata kuchunga mbuzi pia ni katika kazi za mikono, kazi aliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kazi hizi ni kazi ambazo zinaleta chumo ambalo ni bora kabisa. Maneno ya nani haya? Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani fi sunna. Ya kwanza. Alafu ya pili, wa kullu bai'in, na kila biashara ambayo biashara ya halali, biashara yote mabrur, ina baraka ndani yake. Kwa hivyo vitu viwili vimebarikiwa. Kitu cha kwanza ni kazi ya mtu ya kutumia mkono wake, na kazi ya pili ni kazi ya mtu anayefanya biashara. Kwa hiyo hizi ndizo kazi ambazo zimebarikiwa. Kazi ambayo haikutajwa hapa, sijui tutaingiza wapi, ni kazi za mtu kuajiriwa kukaa ofisini. Sijui sasa kama itengee kwenye kazi za mikono, itategemea labda ofisini anafanya kazi gani. Au wanaoitwa employees, ambao anafanya kazi mwezi mmoja alafu anapata mshahara. Itategemea pale ofisini anafanya kazi gani. Nini, ikiwa ni kazi ambazo lazima atumie, na siku hizi mkono si lazima mkono yani hivi yani. Siku hizi mkono hata nini, computer software zile pia ni katika sehemu za mkono, pengine unatengeneza vitu, unabuni applications zile na mfano wake. Itategemea nini, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kazi za kuajiriwa hizi hazimo kwenye hizi mbili, nini, kazi ni za mkono unafanya ama ni za biashara. Kazi za mkono maana unajiajiri mwenyewe. Kwa hivyo hizi za kwenda maofisini hizi sijui, Allahu alam, lakini ipo hadithi kuhusu wanaofanya kazi serikalini, sababu serikali duniani kote inajulikana ndio mwajiri mkuu sana kila mahali, serikali ndio mwajiri mkuu, maana ndio wanaajiri watu wengi sana katika kila nchi, inajulikana hii. Nini, yani sio kwamba wafanyakazi wote na wa serikali ni wengi kuliko, yani chukua kila kampuni katika nchi, hakuna kampuni hata moja ambayo itakuwa ina wafanyakazi wengi kuliko wafanyakazi wa serikali. Lakini lau utazifanya kampuni zote, bila shaka utapata wengi kuliko wa serikali. Kwa maana hiyo sasa wanaitwa the government is the biggest employer in any country, kwa maana hiyo. Lakini hasa katika kufanya kazi serikalini ipo hadithi ya moja ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifu wanao, lakini anazungumza serikali yake, serikali ya Madina ya Kiislamu ya uadilifu, serikali ya haki. Nini, yani anawasifu sana wale ambao wako tayari kuja kufanya kazi na sisi, na akasema anayekuja kufanya kazi na sisi yani anastahiki apate maskani mzuri, tumpe maskani mzuri, tumpe nyumba, manake siku inaita house allowance, tumpe na nini ujira wake mzuri, posho ile mshahara, na tumpe na markab, kipando, kama ni ngamia ama ni farasi, kwa sababu ndio tumemchukua, tumemkatisha na shughuli zake.
Kwa leo itakuwa ni nini? Usafiri, apewe gari. Kwa hivyo anayefanya kazi serikalini apewe nyumba, apewe gari, apewe na mshahara. Vitu vitatu hivi. Hivyo alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa kuwa amezitaja, ina maana pia zitakuwa zina na nini? Zina na baraka yake. Lakini kwa sharti kwamba unaifanyia serikali ya Kiislamu ama unakuwa na uadilifu katika zile unazofanya. Ikiwa utakuwa unafanya kazi za serikali kisha baadaye una mambo yako mengine chini kwa chini huku kama ilivyo siku hizi, sidhani kama itakuwa kuna baraka ndani yake pale. Itakuwa ile baraka unakwenda kuifuta wewe mwenyewe. Nini, kwa sababu utakuwa umeingia katika nini? Katika ufisadi. Na wapo watu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliokuwa wakifanya kazi katika serikali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hawa walikuwa katika idara ya kwenda kukusanya zaka, wanaitwa zakat collectors, yani kwa lugha ya kileo yani tax collectors. Kwa sisi hapa tunasema TRA, wafanyakazi wa TRA. Hawa wanawekwa vizuri sana lakini kazi yao imewaweka wao kuona pesa nyingi sana za umma. Sasa kibinadamu inamjia yani kama ile hali ya kuzitamani, na kwamba hizi pesa ziko mikononi mwangu hapa, yani hata nikaeka hizi pembeni hakuna atakayetambua, nitaka hesabu vizuri. Iliwahi kutokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo kama hili. Kwa hivyo baadhi ya hawa waliokuwa wanatumwa kwenda kukusanya zaka, hasa kule unakokwenda kukusanya zaka, yule mtoaji zaka anakuja anamletea, anambia mimi natoa zaka ya mathalan zaka za wanyama au zaka za shamba langu hili hapa na miti iliyopo ndio hii hapa, nifanyie hesabu. Kwa hivyo anafanyia hesabu, kama ni wanyama, anaambia kuhusu zaka za wanyama, wewe unahitajika kutoa wanyama kadhaa, mfano yani. Yule bwana ana hesabu wanyama walioambiwa kutoa wa zaka, anaweka pembeni, anambia hao ni hesabu yenu iko sawa, iko sawa. Kisha anakuwa anachukua labda kama kijibuzi kimoja kidogo ama kijingamia kidogo, anakuja naye kando, anaambia na huyu nakupa wako wewe. Yule aliyekuja ku collect amefanya hesabu vizuri, hakuiba, na yule amemweka kila kitu sawa, lakini tu baadaye kaja akamletea kijizawadi kidogo, akamwambia hii yako, shamaliza hesabu vizuri, sawa, hii nakupa tu wewe yani. Kwa hivyo yule anachukua. Sasa amekwenda kwa watu wangapi katika kipindi kile? Labda ameenda kwa watu kama 20, na ikiwa katika watu 20 niseme watu 10 wamempa zawadi, ina maana huyu sasa ana zawadi ya wanyama karibu 10. Sasa siku anawaleta wanyama wa zaka Madina, yani ilikuwa manake ni zizi moja kubwa sana. Lakini wakati anakabidhi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kasema kwamba huyu mweke pembeni na huyu mweke pembeni, hao si sehemu ya zaka hii, hao nilipewa zawadi mimi. Na ni kweli alipewa zawadi. Anamwambia nani maneno haya? Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikasirika sana, akaambia nyinyi mmepewa kazi zetu, kazi za serikali, alafu kisha unakuja hapa unaleta zaka, unasema zaka nyingine hizi ni zawadi zako. Zawadi hizi ungekuwa wewe umekaa nyumbani ungezipata zawadi hizi? Usingezipata. Kwa kazi yako tuliyokupa ya kwenda kuzunguka kuchukua ndio unzipata hizi zawadi. Sasa inawezekana, yani anakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakusema hivi, lakini anakusudia, au kama alikuwa anataka kusema kwamba inawezekana pengine huyo aliyekupa zawadi amekusudia labda kukuhonga ili msimu unaokuja ukienda pale, huyu kashakupa zawadi leo, msimu unaokuja utafanya hesabu, utaambia fanya wewe hesabu. Wewe mtu mwaminifu, fanya hesabu nipe, na atafanya anavyotaka yeye. Kisha ina maana utakwenda kunini kuvuruga kazi uliopewa. Kwa hivyo akaambia hizi ambazo mnasema ni zawadi ziache hapa hapa, si halali yako kuzichukua pia, sababu tunakupa mshahara wewe, tunakupa usafiri na tunakupa maskan, vitu vitatu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliziainisha. Kwa hivyo wafanyikazi wa serikalini wanatakiwa kuwa na dhamiri ile, yani nitoje dhamiri, yani hisia zile za kutenda haki na kutoshawishika na mali ambayo yanayopitia mikononi mwao. Hairuhusiwi kwa mfanyikazi wa serikali kupewa zawadi na mtu yoyote, ni makosa. Alikuwa hafai kupokea tangu mwanzo, lakini ikiwa amepokea pengine hawezi kuikataa, basi ile zawadi anatakiwa kuipeleka wapi? Kuipeleka serikalini, iwe ni mali ya umma. Chanzo cha tatu ambayo ni ijmaa ya wanazuoni, Sheikh anatuambia Waqad ajma'at al-umma ala jawaz al-bay'i wat-ta'amul bihi, yani wanazuoni wote wa umma walikubaliana uhalali wa Waislamu kufanya biashara kuanzia wakati huo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo hii, yani ila yaumina hadha. Kwa maana hiyo biashara ni kitu ambacho ni halali, hakina wasiwasi wowote, lakini inaweza kufanyika baada ya kuzingatia nguzo zake na masharti yake. Kama wanaosema vigezo na masharti vinazingatiwa. Nini, kila kitu kina vigezo na masharti. Kwa hivyo biashara katika Uislamu inakubalika, lakini baada ya kuzingatia nini? Vigezo na masharti. Inshallah. Kwa hivyo itakuja baadaye. Tuingie katika nukta hii. Shekhe anatuambia hikma ya biashara. Kwa nini watu wanafanya biashara? Sharaa Allahu al-bai'a tawsi'atan minhu ala ibadi, Allah amehalalisha biashara kwa sababu ya kukunjua hali za watu. Biashara inakunjua hali za watu, sababu kupitia kwenye biashara kila mmoja atakuwa na fursa ya kujiongezea kipato chake, ya kupata riziki, kuongeza riziki vile vile, sababu yani na itakuwa ni kwake yeye na kwa aila yake, kwa maana kwa familia yake. Kwa hivyo kuna watu kadha wa kadha watakaofaidika na jitihada zako wewe katika biashara hiyo. Kwa hivyo jamii itatononoka, jamii itafaidika. Kwa kila mtu mmoja anaingia katika biashara, kuna watu kadhaa ambao watakuwa wanafaidika na biashara kama hiyo. Na kinyume chake vile vile, yani watu wasipofanya biashara ama biashara zikawa zinaharibika, yani kila mmoja akipoteza biashara yake, maana yake kuna watu kadhaa ambao nao vile vile wataharibikiwa kwenye maisha yao. Kwa hivyo hii ndio hikma kubwa kabisa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kuwakunjua waja wake kupitia katika hii milango ya biashara. Kwa nini? Fa inna likulli fardi min afradi an-naw' al-insani darurat, kila mmoja katika sisi binadamu tuna mahitajio yetu ya kimsingi ambayo ni alghidha, chakula, walkisaa na nguo. Haya ndio mahitaji yetu ya kimsingi. Unahitaji chakula, unahitaji kuvaa, na zote ni gharama, inahitajika pesa, na ni vitu ambavyo unatumia vinakwisha. Unakula chakula kwa gharama kubwa, baada ya masaa mawili matatu chakula kimeshageuka, unatafuta mahali pa kwenda kukitoa, hata hutaki kukiona. Nini, baada ya masaa mawili mengine unataka tena chakula kingine. Sasa zote hizi ni gharama, pesa zinahitajika. Utazitoa wapi pesa hizi? Na kuiba haifai, na kudhulumu haifai, na kunyang'anya imekatazwa, na kufanya ufisadi na nini, zote haziruhusiwi, na riba imekatazwa. Sasa njia iliyosalia ni gani? Njia iliyosalia ni mtu kwenda kuchuma kwa mikono yake au kwenda kufanya biashara, ndio utaweza kukidhi mahitajio yako ya chakula pamoja na familia yako, na pia mahitaji yako ya nguo na familia yako. Kwa hivyo kwa kupitia mlango huu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea na kutuhalalishia sisi nini? Biashara. Lakini pia kuna mambo mengine ukiacha chakula na nguo, mambo ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi kuwa mbali na mambo kama hayo madamu yuko hai, ikiwa amekufa masala mengine, na ni mambo ambayo peke yake hatoweza kuyakamilisha ama kuyatekeleza. Anahitaji apate mtu mwingine. Sasa hapo ndio inakuja biashara. Yani tuseme wewe unajitahidi, unatumia mkono wako, unalima. Unalima nini? Unalima muhogo mathalan. Alhamdulillah, shamba lako na mihogo mingi sana, matani kwa matani ya mihogo, lakini ndio utaweza kuishi kwa mihogo peke yake wewe? Huhitaji chumvi, huhitaji sukari, huhitaji maziwa. Sasa hizo unazohitaji ziko kwa watu wengine. Sasa wewe utatoa mihogo yako uende ukauze, zile pesa utapata kununua hivyo vitu vingine. Sasa hapa patakuwa na watu wengine wanaotengeneza sukari ambayo wewe utakuwa unahitajia. Allah ameweka nidhamu kama hii. Na hii nidhamu kwamba sisi binadamu sote kila mmoja anamhitajia mwingine, na hii katika hikma kubwa sana za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kupitia hikma hii pia ule ubwenyenye na mtu kujiona inaondoka, kwa sababu wewe unajiona kumbe wewe peke yako huwezi kufanya chochote, huwezi kufanya chochote. Nini yani mathalan wewe alhamdulillah Allah amekuruzuku neema, mali mengi, una gari lako mashallah kubwa kabisa, thamani ya gari lako milioni 50, milioni 60, lakini imetokea tuseme ghafla tu nini Ringi tu tuseme nini pancha, nini na spare ipo, na zile nini za nini spana sijui na jeki zipo vile vile, lakini utapata kijana pengine pale pale tu barabarani, humjui wala hakujui, gari la mheshimiwa ile lime nini, anakuja anajisogeza karibu pale, anajisogeza karibu, mzee wapi nini jeki, unamtolea jeki, wapi spana, anatetete mara moja vile anaingia. Walaysa thamma tariqa akmal min mubadala. Sasa katika kukamilishana sisi, yani kila mmoja anamtimizia mwingine njia iliyo bora, iliyo sahihi, iliyo mzuri na iliyo halali kabisa, haina kuonyeshana dharau ndani yake, ni njia ya kubadilishana, ambayo ndio hiyo biashara. Biashara tumesema kule ni nini? Ni kubadilishana. Kwa hivyo kupitia kwenye biashara sasa ndiyo tunapata mambo kama haya. Yani wewe pengine ni fundi hodari unayetengeneza magari, unatengeneza magari Toyota, Nissan na mfano wake, lakini wakati wa safari utakwenda sijui nchi gani, magari yako yote unayotengeneza hutoyatumia. Utatumia nini? Utatumia ndege. Ndege hata huyu nini? Kwa hivyo wewe unahitaji fundi wa ndege, unamhitajia wewe. Nini ukifika katika baadhi ya nchi kama ukienda Lamu, Lamu hakuna magari. Nini, kwa hivyo ndege utaiacha na gari utaliacha. Sasa utaangalia usafiri ulioko pale. Pale kuna punda. Itabidi upande punda, kama hujui kupanda utafundishwa na wawe kitu kimoja. Sisi tutakwenda kuharibu wenyewe kwa kutia chuki na kuweka kiburi fulani kwamba mimi huyu nini, huyu yuko chini yangu sina haja naye. Sisi ndio tunakwenda tunaharibu, kisha chuki zinapanda pale mpaka watu wanakuwa hawatizamani tena, kunatokea yanayotokea mengine kama ni vita na mfano wake. Allah tuhifadhi. Kwa hivyo hii ndio njia mzuri kabisa ya kukamilishiana mahitaji yetu kupitia milango ya biashara. Kwa hivyo kupitia mlango huu, fayu'ti ma indahu ma yumkinuhu alistighna'u anhu badala ma ya'khudhuhu min ghairihi, atatoa kile ambacho yeye kimemzidi kwa mwingine ili apate badala yake. Yani mihogo yako ni mingi, utaitoa kidogo, utapata badala ya muhogo, utapata chumvi, utapata sukari, utapata maziwa, utapata samaki. Maana kunataka muhogo kitoweo angalau upate samaki au nyama. Ndio hivyo. Mvuvi naye ni hivyo hivyo. Mvuvi anavua, ana samaki wengi sana, lakini atakula samaki peke yake? Naye pia atahitaji, huyo mvuvi atahitaji muhogo pia naye, na wewe utahitaji samaki wa kwake. Kwa hivyo sasa nyinyi fanyeni mubadala. Tumalizie kwa leo inshallah sababu wakati. Athari ya watu kufanya biashara. Sheikh Said Sabiq anatuambia idha tamma aqdu al-bai'i wastafa arkanahu wa shurutahu, iwapo biashara imekamilika baina ya watu wawili, wakakubaliana mwenye kuuza na mwenye kununua, na akawa wametimiza masharti ambayo itakuwa ni darasa ya wiki inayokuja inshallah, pamoja na nguzo zake, wakawa wametimiza nguzo na masharti ya wao kufanya biashara hiyo, wakaikamilisha, basi athari yake ni kwamba tarataba alayhi naql milkiyat al-bai', yani umilikaji wa ile bidhaa unahamia kutoka mkono wa yule aliyekuwa mmiliki wa kwanza unakwenda kwa mmiliki wa pili. Yani hii ndio athari yake, kwa sababu ndio biashara imeshakamilika, nguzo za biashara zimetekelezwa, zimefuatwa na masharti vile vile, kwa maana hiyo hii imekuwa ni biashara ya halali. Sasa kwa kuwa ni biashara ya halali, sasa umilikaji wa kile kitu kinahamia kutoka mkono wa kwanza kinakwenda mkono wa pili, ikiwa ni shamba mathalan, ikiwa ni nyumba, ikiwa ni ardhi, ikiwa ni vyombo vya barabarani, gari mfano wake, au ikiwa ni chakula chochote kile, biashara imekamilika. Sasa yule aliyekuwa anamiliki kitu kile sasa kinahamia umilikaji wake, kinakwenda kwa huyu ambaye ni mmiliki mpya baada ya kukamilisha biashara. Wa naql mulkiyat almushtari as-saman ila al-bai'. Kwa hiyo hii yote inakuja baada ya yule mwenye kununua naye vile vile amehamisha thamani ya kile alichokinunua kwa muuzaji.
Kwa hivyo ni makabidhiano. Nini thamani ni pesa au thamani ni kitu kingine chochote watakachukua wamekubaliana. Kwa hivyo ikishafanyika haya basi hala likulli minhuma at-tasarruf fi man takala mulkuhu ilayhi, maana yake itakuwa sasa kila mmoja katika watu wawili wale amekuwa na uhuru sasa wa kusarifu au kutumia kile ambacho sasa amekimiliki. Yani fulani aliyekuwa na ardhi kakuuzia wewe kwa thamani mliokubaliana, tuseme wewe ukampa pesa, mmekubaliana ardhi hii milioni 10, yeye kakupa milioni 10 na wewe ukachukua ardhi. Sasa wewe utakuwa una uhalali wa kuifanya ile ardhi namna unavyotaka, na yeye vile vile atakuwa na uhalali wa kuzifanya zile milioni 10 ulizompatia afanye anavyotaka. Akisema milioni 10 zangu hizi chukua wewe mathalan, anao ruhusa hiyo, au anampelekea mtu mwingine yote anayemtaka, kwa sababu kila mmoja sasa anamiliki kile ambacho kimekuwa ni cha kwake. Huyu anamiliki sasa ardhi ambayo ilikuwa sio yake, na yule sasa anamiliki thamani ambayo ni pesa au mfano wa pesa. Na ukifanya hivyo itakuwa hii ndiyo anwa at-tasarruf al-mashru. Hii itakuwa ni utumiaji wa vitu kwa njia ambayo imeruhusika kisheria, yani ni njia ya halali. Kwa hivyo hapa biashara itakuwa imekamilika. Inshallah tutasimama hapa kwa leo. Mwenyezi Mungu akitujalia tukiwa hai mpaka wiki inayokuja tutaingia katika hii milango ya arkan wa shurut al-bai'i, nguzo na masharti ya biashara. Hapa nafikiri ndio muhimu kufahamu, sababu baada hapa sasa itakuwa tunaingia tu kwenye aina za biashara mbalimbali kwa mujibu wa fiqhi ya sharia ya Kiislamu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.